Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Ni muda na wakati ambao kiwanda cha burudani kimechangamshwa vibaya mno. Yes, ile maana halisi ya kuendelea kuzungumziwa ama kufanya trending imejidhihirisha zaidi kwa Harmonize mara baada ya sakata zima la viewers huko YouTube. Sasa Harmonize amekuja na kitu kipi ambacho kaamua kuachana design kama wale wote ambao wanamkunjia hivi. So jambo ambalo limezua taharuki kubwa na vurugu nzito Konde Gang. Kiuhalisia Konde Gang kwa sasa hapakaliki. Sasa star muziki nchini Tanzania Harmonize ambaye yeye ameamua kuwajibu wadau ambao wamekuwa wakishangazwa na spidi yake na maajabu aliyoyafanya katika mtandao wa YouTube mara baada tu ya kuachia video yake mpya ya wimbo wa Mdomo katika albamu ya High School ambayo alimshirikisha Ibra kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.3 katika sekunde chache kabisa. Sasa Harmonize alifunguka mambo mengi sana huku akidai kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinachangia wao kutoamini kwa sababu ni watoto wa kimasikini, lakini pia watu wengi wamekalili. Alianza kusema lo, they never value hard working, they never appreciate your talent. Akamaanisha kwamba hawaamini katika kujituma na pia hawawezi wakatambua ama wakaheshimu kipaji chako. Anasema jitihada kisa tu talent na jitihada. Anasema kisa tu umetokea mtaani, fikra zimezeeka, wamekalili, alitakiwa afanye mtu fulani, wewe hufanani kabisa, umetokea mtaani. Sikiza wanangu, huko mtaani tell them this is our time. Acha watoto wa kimasikini tutambe. Tulinyanyasika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unataka kuniambia Konde Boy ndo ana hela kuliko wasanii wote duniani? Kocha mbona leo mkali? Another anthem tomorrow your favorite artist featuring Bad Boy Bakhresa. Akimaanisha kwamba leo ni goma lingine linakuja ambayo anasema kesho itaachiwa, ambayo inamuhusu Marioo akimshirikisha Harmonize. Akaendelea akasema Konde Boy ndio msanii mwenye hela kuliko wote Tanzania na Afrika Mashariki kumbe. Akasema hivyo ni kama kubeza, akacheka kabisa, akasema uzuri tumelelewa na mama wa kambo, masimango mara punguza tonge katikati ya msosi, unaambiwa ukapulize moto haina kususa ili mradi shibe. Kwa hiyo hizo kelele tushazizoea sana. La msingi na nililonalo ni kuwakilisha taifa, zaidi ni history imeandikwa. Alafu acheni kuchafua habari zinazolibeba taifa, aibu. Akaweka emoji ya kucheka tena. Akasema sawa na leo umshambulie Mwakinyo eti kapokonywa mkanda, wakati heshima ulikuwa ukipata na wewe pamoja naye. Mtanzania. Akaandika 37 minutes teacher, akimaanisha kwamba baada ya dakika 37 akawa amefikisha viewers zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Lakini bado akaendelea akaweka moja ya interview ambayo inadhihirisha kabisa kwamba kuiba kudanganya viewers hata YouTube wenyewe huwa hawapendi na wanaweza kukupokonya account kabisa. Sasa ukipita katika ukurasa wake wa Instagram tena akasema, akaweka tena kwamba over 1.5 million them boys from Tanzania, we are just training to present you or support your boys. Mdomo featuring brother Ibra out now live in my home ground YouTube. Akimaanisha kwamba tayari imeshafikisha viewers milioni 1 na laki 5. Ilivyokuwa milioni 1 na laki 4 pia alikuja kutupostia hapa hapa. Sasa sambamba na hilo, jambo lingine ambalo limekuja kuzua Mjadala mkubwa zaidi ni Baba Levo bwana, akaona na yeye asikae kizembe. Aliweka video ya mwamba mmoja ambaye anajaribu kulima kwa kutumia pikipiki huku akiwa amefunga jembe la mkono nyuma ya keli ya pikipiki akidai anaweza akalima kama trekta. Alivyoona ameshindwa, akamchukua mshikaji wake ili akae awe anatifua, yeye anavuta na pikipiki. Sasa alichokiweka baada ya kumchukua mtu ambaye atamuendesha, akawa analima, lakini akajikuta analima hatua mbali mbali afu ni moja moja. Sasa alichokifanya Baba Levo akaweka alama ya kucheka sana, afu akasema, mimi nilishangaa sema mtu akijaribu kushindana na Diamond lazima ataonekana mwehu tu, yaani utaishiwa akili, hela, damu, maji, nguo, viatu na kila kitu. Akaweka alama ya kucheka sana. Akasema ona sasa Kilandage, na Kilandage ni jina ambalo analitumia kumuita Harmonize. Akasema ona sasa Kilandage kaumbuka vibaya sana, eti viewers milioni 1.3 kwa dakika 3. Hata Michael Jackson hajawahi kupata hao viewers kwa dakika 3. So imekuwa na comments nyingi sana mara baada ya Baba Levo kuja kufanya hicho kitu, akiwemo DJ Choka akasema tunauza line za Airtel hapa, njoo inbox tukuhudumie faster speed ya 4G. Hii ni indirect kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wame jiunga na mtandao huo kama balozi, lakini pia kwamba wanausifia kwa kasi ya 4G. Sasa ni kasi ambayo inasemekana ama wanamtania kwa sasa Harmonize kwamba ameitumia kuhakikisha viewers wake wanaenda kwa spidi sana. Sasa hii ni moja kati ya kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa sana, lakini alichokizungumza Harmonize, yeye anaamini kwamba huu ni wakati wao kwa sasa kama vijana, lakini pia ni wakati wa watu masikini ambao kwa namna moja ama nyingine wamepambana kutoka katika maisha ya mtaa mpaka kufikia hapo walipo. Moja kati ya vitu ambavyo amevisisitiza na kuvizungumza ni kwamba ni kama wivu ambao Watanzania wengi tunakuwa nao kwamba hatuamini ni kwa nini kafanya mtu wa namna hii na imekuwaje. Kiuhalisia saizi Konde Music Worldwide wale followers ni hawakaliki, yani kimechafuka kupita kawaida. Ukipita kwa wale ambao wanasema ni die fan wa Konde Gang, I say leo ni hapakaliki kabisa. Watu hawataki kuelewa kinachoendelea, lakini pia upande wa wapinzani ni wanacheka kupita kawaida. Nini kinaendelea? Mziki wetu unaenda wapi? Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu kwa mfano kwa YouTube mimi ninachofahamu kwa content creator yeyote, kama utafanya mchezo wa namna hiyo unapokonywa akaunti kabisa kwa zile kwa mfano hizi channel zetu za habari na ishuka hizo, ukijaribu kucheat account inakuwa terminated kabisa. Lakini alichokizungumza Harmonize hapa ni kwamba kwa maana hiyo yeye ni mtu ambaye ana pesa nyingi zaidi kuliko wasanii wote Afrika Mashariki mpaka awe na uwezo wa kununua viewers wengi kiasi hicho. Tofauti na wengi walivyotafsiri kwamba amejitapa kwamba yeye ndo ana hela zaidi. Hapana, kilichoandikwa ni kwamba ni kama amewabeza wale ambao wanasema kanunua viewers kwa gharama kubwa zaidi. Of course ni issue ambayo inafikirisha sana na ni ngumu kuhukumu moja kwa moja, lakini ni hatua kubwa sana mtu kufikisha viewers wengi kiasi hicho ndani ya muda mfupi sana. Ni historia ambayo twende mbele turudi nyuma haijawahi kuandikwa by the way. Inaweza ikawa ni ya kwanza hata kwa dunia, kwa sababu hata BTS wenyewe hawafiki kwenye hiyo record ambayo Harmonize kaiweka, maana wao walikuwa na viewers kama milioni 100 na kitu hivi ndani ya masaa 24, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi, lakini Mwamba ndani ya dakika chache kabisa amegonga hizo viewers millions. Lakini nini kinaendelea? Je, ni kweli waiting ilikuwa kubwa zaidi? Tuone numbers zitakavyozidi kuendelea, kama watu wataendelea kuitizama au ndo itakuwa imeishia hapo. Je, ni kweli kiki ya yeye na Kajala imemsaidia kumboost kusababisha viewers wawe wengi zaidi, au ndo kaamua kutengeneza jambo lingine jipya kama hili? Mimi na wewe hatuna neno, tuende sambamba katika kurasa zetu za mitandao yote ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.